Umma Wetu TV, umoja wetu, dini yetu, ni jukumu letu katika jamii yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wapendwa kwenye chaneli yenu, chaneli yetu Umma Wetu. Na Umma Wetu kwa jina la kwamba tunataraji umma usikilize mafundisho ya maendeleo. Maendeleo tulishasema kila mara katika dini yetu, Waislamu wengi hawaendelei kidini, kiimani. Na asiendelea kiimani, kidini, ni rahisi sana kuritadi huyu mtu na au akafa vibaya. Ndio maana kuna faradhi na sunna. Maendeleo mengi yako katika kutimiza haya mambo mawili. Usiishie kwenye faradhi tu peke yake. Ikiwa unaweza kuongeza sunna ni bora. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala habibina Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Salawatu rabbi wassalam.
wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, Bwana na mlezi mwenye kuumba na kulea viumbe vyake, vyote ni vyake Allah tabaraka wa taala.
Jalla jalaluhu.
Na rehema na amani zimwendee mpenzi wetu na mpenzi wa Allah Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
na kwa familia yake takatifu na rafiki zake, ndugu zake masahaba waliojitolea kwa nafsi zao na mali zao hadi Uislamu kufika ulimwengu mzima. Hakuna nyumba isiyoujua Uislamu kwa kusikia, kwa kusoma, kwa kuuona. Wenye kuamini wanaamini, wasiotaka wanaacha. Walioamini watapata ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo yake, na waliopinga na wakaendelea kupinga watapata jahannam, kuni za moto wa jahannam. Allah tukinge na hao wote.
Na'udhu billahi min dhalik. Allahumma amin ya rabb.
Leo ni darasa letu la tatu kulingana na kifungu cha tatu, hali ya tatu. Ya kwanza tulisema Uislamu unalinda akili ya mtu. Ukitaka iharibike, we mwenyewe utakuwa mas'uli, utaulizwa na aibu itakuwa ni yako na lawama zitakuwa juu yako. Lakini Uislamu kupitia Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya waulama wetu watukufu wa cha Mungu wameweka mafundisho yako hapo mazuri kwa ajili ya mwanadamu awe na akili nzuri. Darasa letu la pili lilihusu nafsi, mimi mzima, ndani na nje, na wewe na yule na wale, ulimwengu mzima. Nafsi zetu Allah kaziumba vizuri, Allah kazipa mwanga wa kuona mambo mema na kuyajua, na kuona mambo maovu na kuyajua. Watu wanatenda mema kwa kuwa wanajua ni mema, na watu wanatenda maovu mabaya kwa kuwa wanajua ni mabaya. Hiyo haihitaji aya na hadithi, ni hali ya kila mwenye iko na akili anajua nafsi yake, ima atainusuru kwa kuipeleka kwenye njia njema bila kujali lawama za wanadamu, au ataiangamiza kwa kuwa ni njia mbaya bila kujali lawama za wanadamu. Leo tunagusia hali ya tatu, mali, almalu. Mwanadamu hapa ardhini kaletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakujileta yeye, hakujizaa yeye, hakujiumba yeye. Kwa hiyo huyu mwanadamu ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaanza hivyo kwa sababu kuna watu walishaingiwa na shetani, Miongoni mwa majini na watu wanamdanganya mtu, wanadanganya watu. Viwiliwili mlivyo navyo ni vyenu, sio vyenu. Viwiliwili tulivyo navyo sio vyetu, ni viwili vya Allah tabaraka wa taala. Ndiye aliyeumba, ndiye muumbaji. Wewe umeumbwa, kwa hiyo una haki ya kujua, unalazimika kujua aliyekuumba naye anataka nini kwako. Na tahta, chini ya unwani ya mali, tuna kujiuliza nini maana ya mali. So kwa watu wengine wajua hata mali ni nini. Mali si ni hela tu mfukoni bwana, kama uko na hela si ni mali. Je, mali ni kuishia kwenye hela tu? Mali kullu ma yamtalikuhu ibnu Adam, mali ni kila anachokimiliki mwanadamu. Anachokimiliki maana yake nini? Ni hali, ni mambo anaweza akayageuza anavyotaka, akayatumikisha anavyotaka. Hii ndio mali yake. Ni nini? Ni vitu mtu alivitafuta au alivipata kwa njia za urithi, kwa zawadi, kwa njia tofauti. Vitu mpaka na baadhi ya watu wanafikia kuwa nao ni mali. Baba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamshtakia mwanaye kwamba akimuomba shida, akimuomba msaada nini, mtoto anakuwa mkali.
Salawatullahi wasalamu
Mtoto anakuwa mkali.
Mkali.
Ah, baba wewe kila siku kuombaomba tu hela bana, kila siku sijui nini. Mzee akaona uchungu, kamzaa, kamlea kwa nguvu zake na shida zake, alafu amefikia kuwa na mali, vitu anavimiliki. Baba anakuja anamwambia, ah, baba unazidi kuombaomba sana, umeomba unanikera namna hii bana. Uchungu ukampeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullah, mimi ni amri kadha kadha na mwanangu. Kijana akaitishwa. Babako anasema ni kweli? Eh. Naam. Akamwambia, anta wa maluka li abika, mali unavyovimiliki wewe na wewe mwenyewe ni mali ya nani? Mali ya babako. Kwa hiyo huyu mtoto ni mali ya baba. Na mali nyingine aina ya wanadamu fulani waliokamatwa mateka vitani zamani, na mpaka leo vita vinakamatwa watu mateka, lakini kuna sheria zingine za kimataifa walikubaliana nini. Lakini kuna kitu mtumwa mwanamume au mwanamke anaitwa milkul yamin, milku, milki, yani mwanadamu anayemilikiwa ni mali ya sayidi wake, bwana wake yule anayemiliki. Ikiwa ni kijana anafanya kazi kila atakapohitajiwa na bwana wake kufanya kazi, hiyo nayo ni mali. Ikiwa ni kijakazi, saidi wake hahitaji hata mahari, sijui washahidi au nini, sijui ruhusa kwa nani, ni anaweza akamgeuza kuwa mke wake bila kungoja kupita mashariki wala magharibi, ni mali yake. Hizi ndio aina mbili za mali. Kwanza, maana ya mali ni kile mwanadamu anachokimiliki na anaweza kukitumia kufanya anavyotaka. Asidai kwamba upepo ni wa kwake, asidai kwamba mwili wake ni wa kwake. Tumesema mwili wako wangu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah ndiye ametuumba, na kama ametuumba ndio anatumiliki. Na ndio maana katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman
Rabbil alamin. Rahim.
maliki, mwenye kumiliki siku ya hisabu.
Yawmiddin.
Siku. Yani Allah anamiliki mpaka na muda na umiliki Allah. Wewe mwanadamu yote duniani hawezi kumiliki dakika hata moja. Nitaisimamisha nimalize kwanza shughuli zangu kisha niache iendelee, yani saa iendelee sasa inazunguka. Mtu anaweza kujiongezea umri kwa sababu haumiliki ule umri wake. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yani hapa ndipo palipokuwa na mtu kujitambua kwamba yeye si chochote si lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalaluhu.
Kwa hiyo lazima awe mtiifu akitaka kuishi vizuri hapa ardhini, na akitaka kuishi vizuri kaburini, na akitaka kuishi vizuri siku ya hisabu peponi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie watu.
Allahumma amin ya Rabb.
Kwa hiyo aina za mali ndio hapo tumezungumza, ima ni vitu, mashamba, majumba, pesa, magari na kadhalika, na vile vile aina fulani za wanadamu kutokana na situation zao na hali zao. Idhan nyingine, swali lingine kwamba kaifa yatasarrafu al-insanu al-maliku fi mulkihi au fi ma yamlik. Swali lingine ni vipi analazimika huyu mwanadamu kutumia mali alizonazo, anazimiliki yeye, si zake mia kwa mia, kaazimwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalaluhu.
Na kama ingelikuwa hakuazimwa na Allah ni zake mwenyewe mia kwa mia, asingeambiwa hii ni halali ile haram, fanya halali, acha, zote ni mali ziko mbele yako.
Haram.
Kwa hiyo hata katika kuzitafuta zile mali unakatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sheria na akili kutafuta mali mbaya haramu, ukazitafuta tena vibaya. Tumesema darasa lililopita, kuna watu wanaanza vita, wanaua watu, wanaharibu kila kitu kwa ajili wapate mali, njia mbaya, hata ikiwa ni mali ya halali, njia ikisha kuwa mbaya. Uislamu hauwezi kuzungumza kama Mayahudi walisema la fin justifie les moyens, yaani wewe na kusudio la kupata ile televisheni, basi uwa, chinja, fukuza, tesa watu ili ufikie ile televisheni. Na Uislamu unakwambia na kule ni haramu, kwa sababu njia unazozipitia ni za haramu. Kwa hiyo vipi kutafuta mali? Na watu wote wanajua kwamba mali inatafutwa, kinyume na zile mali mtu ameogota barabarani au amerithi, na yule aliyekuachia hizo alizitafuta. Kwa hiyo mali inatafutwa, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba siku ya Kiyama, la tazulu qadama abdin yawma al-qiyamati hatta yusala an arba, yaani mtu akifufuka tu hanyanyui mguu wake wala miguu yake miwili kwenda popote kwenye uwanja wa hisabu au nini au popote, mpaka aulizwe mambo manne. Katika mambo haya manne, wa an malihi, mali zake alizozichuma huku ardhini, kaifa iktasaba, alizipata vipi? Alikuwa tapeli kwa kula mali za watu? Alikuwa dhalimu? Alikuwa kacheri? Alikuwa mwizi? Alikuwa mwenye madili ya halali na haramu? Ha? Alikuwa anauza bangi, anauza drogi, anauza pombe, alikuwa malaya, alikuwa nini? Alikuwa yani kila aina fulani ya kitendo kilichomuingizia ataulizwa, wewe hizi mali. Si kwamba Allah atamuuliza naye hajui, Aliyofanya. La, kuna kitabu chake. Sawa? Kitabu cha kila mtu atafufuka nacho. Kimeandikwa dogo na kubwa, zuri na baya.
Sahihi.
Mpaka saa atakuwa anasoma kitabu chake, anaambia iqra kitabaka, anakitizama iqra. Yaani unajua kuna wakati mtu anapata matokeo kama ni shuleni au kazini mabaya, anashindwa hata kuyasoma. Sawa? Kwa sababu ungelikuwa unaona ni mazuri, si unasema ha umqra'u kitabia, chukueni someni muone nimepata pointi 90 kwa 100 bwana, au 95.
Kitabu hii.
Yaani kwa utamu wa pointi nzuri na nini raha, na waonyesha watu. Na yaumul qiyamati vitabu hivi vipo vinaandikwa hapa, kuna kiraman katibina ya'lamuna
Ma tafalun.
matafaluna. Watu wanazubaa, wanashtuka, watashtuka tu yaumul qiyamati wameamka. Kwa sababu duniani hapa ni ghafla kufa, alafu kule na nirudishe tena ni hapana. Naambia soma kitabu chako, unatosha kujihesabu. Na vile vile an malihi, mali ulizozipata toka ulianza kuzitafuta, ulikuwa muongo, ulikuwa mkweli katika mali hizo. Wale wenye kujaza maji ndani ya maziwa kwenye mizani, wanavunja, wanaponda makopo, Ionekane umechotewa lita, kumbe sio lita, au kilo sio kilo. Ha? Watu wengi sana wataumia. Wafanyabiashara wako katika hali ngumu sana. Wao duniani wataneemeka kwa muda mdogo kwa kudhulumu watu, japo kibaba kidogo tu umekiponda hivi au umewapimia watu unga vibaya. Watu wengi, wewe tembea, ni wacha Mungu wachache sana katika wafanyabiashara. Wa fima anfaqta, fima anfaqta, fima anfaqa. Wewe ulipata mali vipi na uliigawa vipi ile mali? Ulitoa vipi mali? Ulitoa vipi wewe? Ukiambiwa fi sabilillahi, mgumu kama jiwe, sare hata ikiwa ni euro 500 utazilipa. Kwa kwenda kwenye soiree wakuone kama dada umependeza na kijana umependeza, bubu za 800 900, wengine unakopa viatu, sakoshi ya mkononi, wengine wanakwenda ndani ya baridi kama ya Ulaya, wanawake vifua wazi, migongo wazi, kusudi waonyeshe kwamba maulizo yapo, watu watende tu, lakini kujizubaisha sio kwamba hautokumbushwa, lakini utakumbushwa na utatamani kurudi ardhini ujisitiri kama vile alivyokulazimisha Allah, wewe dada wa Kiislamu, wewe mama wa Kiislamu, ukapuuza. Kwa hiyo mali ulizipata vipi si zako, na mali ulizitoa vipi, fi sabilillahi au fi sabili shaitani. Mwenyezi Mungu tunaomba tukinge na matatizo ya kuzipata mali vibaya na kuzitumia vibaya.
Allahumma amin ya Rabbi.
Hivi ndivyo tunafaa kujua ubinadamu wetu, na kila mtu ana kaasili ka ubahili, ubahili, ugumu, ila katika yale anayoyapenda si bahili, sio bahili. Kuna watu katika njia ya Mwenyezi Mungu anakuja anatoa euro 5, lakini katika njia za shetani anatoa zaidi kule kule. Kwa sababu wanataka holi kubwa wa mapombe huko na nini. Siku hizi Coca-Cola zimejaa chupa, ni Coca-Cola nje, lakini ndani ni mivinyo. Sasa inafanana kwa uweusi. Kisha watu wanamdanganya watu kwamba si mvinyo ni Coca-Cola, Na Allah subhanahu wa ta'ala utamdanganya vipi yaum al-qiyama? Yeah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia billahi minash ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al-hukam. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mnapofanya kazi pamoja, mnaposhirikiana kutafuta mali, msili mali zenu kwa kudhulumu jamaa zenu, kuwadanganyia, kuwakoroga, kuwaharibia, ili ule mali yake kwa ujanja, kwa utapeli, bilbatil, kwa njia isiyokuwa ya haki, isiyokuwa ya kisheria. Tunazitafuta, unaweza kuzitafuta mwenyewe au ukatafuta na mwenzako. Kuna kitu kinaitwa mashirika, na watu wenye kufanya ushirika katika kutafuta mali wengi wanadhulumiana. Allah aliweka tu tofauti ya wale illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilum ma hum. Hawa ndio wakishirikiana kwa kuwa wana imani ya yaum alqiyama wataulizwa, hawafanyi hiana kwa kumharibia mtu na yeye riziki yake. Kuna watu shetani amewazidia na nyoyo zao chafu, wakipata wao wanapafunga pale, mwingine asipate.
Asipati.
Sasa Allah anakulazimisha wewe ukiwa umepata, msaidie ndugu yako Muislamu naye apate, sio kutumana Brazil wala sijui Afghanistan wala wapi. Hapana, tafuta riziki za halali popote pale mlipo, mnaweza mkapata riziki za halali. Na vile vile Allah hajakataza mwanadamu kwenda kutembea ardhini kutafuta. Ndio maana ulimwengu umejaa safari. Wa Europa wanakwenda Amerika, wa Amerika wanakwenda Afrika, wa Afrika wanakwenda China, watu wote wanazunguka. Hakuna. Na ndio hiyo Allah alisema katika sura Al-Jumu'a, fa idha qudiyati salatu fantashiru, hakusema fil Madina.
Fantashiru fil ardh.
Aya si imeshukia Madina, ha? Madinatul Munawwara kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini aya inatufungulia kwa mwenye kufahamu kwa undani neno la Allah subhanahu wa ta'ala, anasema fantashiru wapi?
Salawatu rabbi wa salam. Fil ardi.
Fil ardi, sambaeni ardhini. Ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajawa mtume alikuwa anafunga safari, anakwenda pande za Yemeni na pande za Shamu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kule kuna vitu vya wakati wa masika baridi na kuna wakati wa kipwa. Yani mwanadamu tembea, muhimu tafuta halali. Sawa jamani?
Naam.
Kwa hiyo katika matumizi kuna siri kubwa. Watu wengi wanafilisika, walikuwa na mali zikawatoka. Kwa nini? Oh, nimerogwa, oh, nimefitiniwa, oh, sijui nini. Kumbe matumizi yako mabaya. Moja katika siri ya kubaki tajiri, katika siri ili ubaki tajiri.
Tajiri.
Tena utajiri sio manake kuwa na mabilioni na nini ukuwe bilionea. Kiwango cha pesa, cha uwezo, cha mali utakachoweza kuwa nacho na ukakitumia kwa uzuri, kikakusukuma siku mbili tatu, wiki, mwezi na kadhalika, na kila mara maisha ni hayo. Hapa chunga. Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, kisha yeye kuwa waangalifu katika matumizi. Wala tubadhir Tabdhiran.
Tabdhira.
Allah anatuambia, anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiwe mbadhirifu, muharibifu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wala tubadhir tabdhiran, usiwe muharibifu, kwa sababu watoa pesa na vitu vyao, mali zao katika njia za haramu za matamanio, wote hao wanaitwa waharibifu na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akatubainishia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lirabbihi kafura, hakika wabadhirifu, waharibifu wa pesa na mali na kadhalika, wanatoa bila kujali, alafu baadaye wanalaumu au wanalaumiwa. Hao watu asili yao ni ndugu za mashaitani, na shaitani Allah anasema ni kafiri, mpinzani wa kila jambo la kheri, kuanzia kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kwa mwanadamu.
Jalla jalaluhu.
Allah anatuambia bila mtazamo, wakulu washrabu
Wala tusrifu,
wala tusrifu, kuleni halali, munyweni halali, msiwi waharibifu,
wala tusrifu.
wala tusrifu. Kwa nini? Innahu la yuhibbu almusrifina, kwa sababu hawapendi, Allah hawapendi wa gaspiller, maana yake wale wakifika basi ni lumu angapi, kisha baadaye analia. Kuna watu wanapenda sifa, wakaenda kama vile kwenye makabare kule, au kuleni, kunyweni, wewe wape wote hawa utanipa paka nini?
Wape wote.
Kumbe maskini Mungu yeye mwenyewe taabani, anakubali nini sifa pale, lakini nyumbani huku
Analia.
wamama wengi wanapiga kelele, wanalia kwamba waume zao wanaacha maharage na sombe lakini akienda kwa rafiki zake huko, wanaenda kwenye marestaurant makubwa, wanakula nini? Vile vinyama vile ambavyo haviwivi ndani, vinapitishwa tu kwenye kakikaango kidogo tu, bado vinywaji hapo, chupa moja milioni kama tunavyosikia katika nchi zingine.
Kuku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hizi zote ni hali mbaya sana zinafanya usiharibu pesa zako. Na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatusomesha haya, tuwe na maisha mazuri stable, yaliyotulia, si maskini si tajiri.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tena chunga namna yako ya matumizi. Katika darasa lililopita, katika muda uliopita, nilisema ukienda sokoni au dukani ukanunua bila kupanga, utanunua vitu vile kuvipanga na utatoa pesa nyingi zaidi ya zile ungetumia. Sasa kurudi nyumbani mnalaumiana, na hivi umenunulia nini? Mswahili akasema mali bila daftari huisha bila hiari. Mali bila kuandika, bila daftari, inakwisha hovyo hovyo, haraka haraka, bila kuwa na habari mali imekwisha vipi.
Bila
Kwa hiyo katika Sahihi al-Bukhari, Allah mrehemu Imamu al-Bukhari, ni mtu mkubwa sana huyu katika maisha ya umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
rahimahullah.
Mngelisoma historia yake mkamjua huyu ni muujiza baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Alikuja, aliletwa na Allah kutengeneza dini yake katika hizi ilmu za hadithi, subhanallah, na ndio namba moja katika waliosahihisha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Ismail al-Bukhari.
Sallallahu alayhi wasallam.
An Khawlata binti Amir al-Ansariya, alipokea hadithi kutoka kwa bi mkubwa ambaye alikuwa katika Ansaria, yani watu wa Madina, wale wamama wa Madina wale. Jina lake lilikuwa Khawla, alikuwa anaitwa Khawla binti Amir, Allah muiradhi. Qalat, Anasema bin safi sana. Sikilizeni kina mama, muwe wapokezi wa hadithi na nyinyi. Msio mnasikia tu kwa mwalimu, na nyinyi msiwafundishe watu wengine. Chukueni na nyinyi muyatumie kisha muyasomeshe. Huyu dada huyu Khawla ni mkubwa leo, tunamsoma leo miaka 1440 na ngapi ya Uislamu. Anasemaje? Yaqulu, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema yeye, inna rijala yatakhawaduna fi mali llahi bighairi haqq falahumun naru yawma alqiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna watu katika wanamume hapa, hata sio rijali kwa maana tu mwanamume, kuna rijali hata kwa maana mwanamke akitumia vitu vibaya naye anaingia katika jina la wanamume. Kuna wanamume, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yatakhawaduna fi mali llahi, wanajere vibaya, wanatumia vibaya mali ya Allah bila haki, bighairi haki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikilizeni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salawatu rabbi wa salamu.
Kwa mwenye kuwa na uoga, muambiane na mkatazane matumizi mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falahumun nar, wana moto mkali yaum alqiyama, kwa sababu wao na mali zao ni milki za nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Milki ya Allah. Hizi aya zote tunazisoma na hadithi ni mafundisho ya Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sio mimi. Leo kama nisingelazimishwa kufikisha, ningewaacha watu watumie wanavyotaka, lakini atakayeona ubaya hakuupiga vita anachangia madhambi na wale watenda maovu. Na sisi hapa Ulaya, hata Afrika na kwingine, Warabuni huko, mnaona Allah vile akiwapa watu mali, fitna zote kwao ni wanazitenda fitna zote, hatari zote, mali. Kuna watu kabla ya kufitiniwa pesa nyingi na kila kitu walikuwa mstari wa mbele, sofa ya mbele kabisa msikitini, tena ndio mtoa adhana au mfungua msikiti kabisa. Watu watakuja kusali saa 11, yeye amefungua saa 10 za usiku. Walipojaribiwa tu pesa kidogo tu kwenda sokoni na tayari mimi tena mambo Pengine alikuwa anasali sana alfajiri, tahajjud nini kwa kumuomba Allah nini. Tumeshasikia kuna watu waliomba waliswali tahajjud huko nyumbani ili waje Ulaya. Walipofika wakapata Ulaya, wakasahau kwamba Ulaya ni ardhi ya Allah na Allah yupo Ulaya kama vile vile yuko Arabuni au yuko Afrika, yuko popote pale. Utakalolitenda la wema Ulaya, Allah atakulipa wema. Utakalotenda liovu Ulaya, Allah atakuadhibu tu, atakulipa ubaya. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Jalla jalaluhu.
atujalie haya ambayo tumeyazungumza tuwe tunaishi nayo katika maisha yetu, tuwe tunayafundisha jirani zetu, ndugu zetu, rafiki zetu, watoto, wajukuu, tuwe tunayaona mbele yetu na tunayakemea, japo watu watakataa, lakini sema ili usilaumiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma amina ya Rabbi. Amin. Jalla jalaluhu.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe mema duniani na akhera. Duniani, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar, na utukinge na moto wa jahannam.
Hasan hasan adhabu
Halafu Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitukataza kufuatilia kumbo katika mambo maovu, kufuatilia kumbo watu waovu, makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la takun imaa, usiwi mfuatilia kumbo, fata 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 tu. In ahsana nasu walakin watinu, lakini mujitahidi muwe kwenye njia nzuri. In ahsana nasu an tuhsinu, watu wakiwa pamoja na nyinyi wanatenda wema, tendeni wema. Wa in asau an tajtanibu isaatahum, na wakitenda maovu kimbieni maovu yao, jitengeni mbali na maovu yao, kwa sababu pale wanapokwenda kutendea yale maovu, wakipatwa na zilzala,
yote.
Nyumba ikawaangukia wakafa mle. Hakuna kutubu baada ya kufa. Moto unaweza ukawalipukia, gesi zile zikawachoma wakafa wakafia katika uwanja mchafu.
Fana'udhu billahi min dhalika ya Rabbi.
Au wanaweza wakalewa wakapigana visu wakauana wakachunana. Kwa hiyo kila palipokuwa na ubaya pataleta madhara tu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Jalla jalaluhu.
atupe msamaha wake kwa wale wanaomuomba msamaha, atupe riziki yake kwa wale wanaomuomba riziki, atupe afya kwa wale wagonjwa wetu, arehemu waliotutangulia katika maiti wetu, na tuchungie nafsi zetu na vizazi vyetu, na tujalie makutano yetu yawe ni peponi kwa rehema zake.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi.
Allahumma amin.
Allahumma amina ya Rabbi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.